Nirudie lile alilolisema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, upatikanaji wa maji Dar es Salaam. Kwanza ni mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mabadiliko ya tabia nchi yana sura mbili, ile ya kimungumungu, lakini pia man-made, yale ambayo tumeyafanya wenyewe. Na kwa kiasi kikubwa kupungua maji mto Ruvu ni matendo yetu wenyewe. Kwanza tumeambiwa hapa mkoa ule ndio unakata misitu kwa kiasi kikubwa, kwa vyanzo vya maji vinakauka. Vyanzo vidogo vidogo vilivyokuwa vikichangia maji ndani ya mto Ruvu vinakauka, maji hayaendi. Na yale yanayokwenda njiani huko unakuta watu wanaolima wameblock, wameweka vizuizi, maji hayawezi kuflow. Unakuta mamashine makubwa yamewekwa, yanapampu maji kwenda kwenye mashamba, tena mashamba ya wageni, wala sio mashamba ya labda wenyeji wa eneo lile, hapana. Unakuta vizuizi kadhaa, watu wamejenga ponds humo ndani, mabwawa, wanafuga samaki humo humo. Sasa mkuu wa mkoa Dar es Salaam na Pwani, lakini pia DAWASA, nataka muhakikishe kwamba mmekwenda na mmehakikisha zile blocks zote zilizoko kwenye mto Ruvu zimeondoka. Nilizungumza na DAWASA wakasema wamefanya hiyo operation mwezi uliopita. Binadamu ni mzito sana. Inawezekana mmepita mwezi uliopita, mkiondoka tayari wameshaweka blocks. Naomba sana mwende mkazunguke, kama ni kupitia kwa helikopta, kama mtapita kwa miguu, kama mtakwenda na magari yenu, nataka mkasafishe mto, flow iende ikachangie upatikanaji wa maji kwenye maji safi na salama. Lakini la pili umelitaja vizuri, lakini nitamtaka Waziri Mkuu aende akahakikishe vile ulivyosema ndivyo ilivyo, kwamba ule maagizo niliyotoa ya kuunganisha maji kutoka Kigamboni kuunganisha Dar es Salaam na pesa tayari zilishatoka, nataka nione ile flow ya maji lita milioni 70 zinaingia Dar es Salaam ili kupunguza kasi hiyo ya upungufu, kupunguza makali ya upungufu wa maji ndani ya mji huu. Lakini la tatu,